Hata kupigia mtu mwingine MP Navakholo. Huyo ndio adui wa kwanza wa maendeleo. Mtu hawezi fanya kitu kama hii alafu msema ati oh, msimpigie kura. Mimi sijaiona ni Nani vile ya kwa kana ndio emisa. Hata mtu akipate mtu atakuwa against mheshimiwa wangu. Huyu tunamalizana na yeye. Sijaiona jamaa kama huyu. Mheshimiwa Wangwe. Huyu jamaa kumaanisha atakuwa tu wajingi. Kwa sababu huyu jamaa kwa anatumia pesa zake. Ukienda constituency nyingine huku nje, hazina hii maendeleo. Wanajenga kwa klasi kamoja, alafu wanaachana naye. Mako kukhupira sai kwenyire kuje. Hello Bakoki. Unasemaje bana? Nairobi ikoje? Okay, pia sina Navakholo tuko tu salama. Nikupambana na hali zetu polepole brother. Hey. Ni Nairobi. Nairobi bana, siasa ya Nairobi imefikia wapi? Nairobi. Ukawa mtapatia nani sasa nyinyi Nairobi? Unajua nyinyi watu wa Nairobi bana. Wako. Nyinyi walitoka Navakholo mahali penye kuna maendeleo ukaenda huko. Na sisi umbi tutapatia nani this round Navakholo? Tena Navakholo hatuna siasa bana. Sisi saa hii Navakholo tumengoja 2022 tuna confirm Mr. Mheshimiwa Wangwe huyu chief whip wetu. Yeye tunaenda tu confirm tu kwa ballot. Hata hatutaki akambi. Huyu jamaa amekampeni na action na matendo, yeye amekampeni na matendo, hata hatutaki maneno. Sasa hivi penye nimesimama hapo unaona? Naongea sasa hivi niko kwa shule yenye amejenga ghorofa kubwa Msaka. Sasa unapingana nini baba? Jamaa amejengea Msaka ghorofa 8 classes. Hata sasa hivi niko hapa nimeenda tu kuangalia tu, pia mimi nilikuwa nasikia tu rumors. Ni nyumba mzuri bana. Huyu jamaa wachana na hii. Kwa saa hii hakuna shule yenye iko na yenye haina mradi yote ya mheshimiwa sisi. Ndio maana hata mimi sana naambia vijana wenzangu, wazazi, nani, kila mtu. 2022 hatutaki siasa Navakholo. Mheshimiwa wangu wako na tutampigia tu kura kwa sababu huyu jamaa tayari amesha kampeni kwa matendo. Utawatambuaje kama ameokoka? Ni kwa matendo tu. Sasa sisi huyu mheshimiwa, this is our leader. Huyu jamaa, this is our leader. In 2027 huyu nataka kuconfirm tu akue gavana, hata hatutaki vitu zingine ati oh. Unajua kiongozi, ukitaka kuchukua tu kiongozi, kiongozi ni nani? Ni mtu mwenye ana invest kwa masomo sana sana. Huyu jamaa ameinvest kwa masomo. Hata bursary kwa mashule anapeleka, kwa college anapatia bursary, high school kuna bursary, colleges. Yaani beka huyu wanashangaa. Huyu jamaa mpaka huwa anatumia pesa zake pale. Kwa sababu ukiangalia our neighboring constituency, asina hizi vitu pale. Pana mpaka huyu jamaa anatumia pesa zake pale. Yaani ukiangalia projects zenye anafanya. This is a leader, my friend. Jamaa ameleta kwetu kuna sasa sitima siku hizi. Hata nilikuwa nataka kukuambia tuanze kuchanga pesa kwa sababu inafaa tununue TV bana. Stima tayari imeshafika huko. Una Bunyala East bana, sisi kila mahali sasa tuko. Angalia hapa Lutaso, hii Muslim yenye kwa hii msikiti yenye kwa hapa Lutaso hii. Mheshimiwa ameweka hapa transformer yake. Lutaso stage. Mheshimiwa ameweka, kuna transformer ya mheshimiwa. Wachana na hiyo. Ukiingia kwa huyu mheshimiwa Said huyu Mbayaki huyu. Mwenye tunaenda kupatia MCA 2022 huyu. Pia kuna transformer hapo. Mkwa hapo kwa Mkwa tu hapo tu kwa mheshimiwa tu hapo karibu hapo. Kuna transformer yake ameshaweka. Ukitoka hapo ukienda Tanga, Wewe niambie tu kwa Tanga tu mahali penye tulikuwa tunaenda bana tukitafuta wasichana. Ewe sisi khameri nga khwachangoso khwikisa batu kheche khachi mai bali asiri mai asiri mpaka khusera chola saa 10 asubuhi ati khakonire nikhukolenga nikhukupa olume. Jamaa kwa Tanga ameweka stima. Sukubale kuna transformer yake. Hata Tanga pia ndio mwenye aliweka transformer. Mahima pia transformer ya mheshimiwa iko. Na hiyo ni Bunyala East yani. Hatujaenda Central. Sasa tukienda Central sasa sisi. Mimi saa hii maybe ukiniambia ati nianze kuhesabu yenye mheshimiwa kitu yenye amefanya, maybe nipatie like 3 days. Alafu nipatie na kalamu kuanza kuandika chini itaisha. But ukiniambia ati nihesabu vitu zenye hiyo ni hiyo siwezi maliza saa hii. Yeah. Wewe fanya urudi nyumbani alafu tuangalie maneno mengine. Hizo vitu zote. Ng'ombe siko tu. Alafu nilikuwa basi wewe pekee kuolera kana mbona nyala ndabanyi bali ambe banawulira bako. Omanyire iwa yange ng'ombe. Wawa mwalo iwa yange ng'ombe kura kwa Nairobi kuko okunende nyumba engali kwa. Iwa yange awe ng'ombe. Omanye babirayo akina namukhaywa nende Wanjala nje bamwaira. Emiraga kino mikosi miraga kino nonse kinalianga murako ye ng'ombe. Juzi tu amempikia tu, oh, kuna ng'ombe iko na ugonjwa sijui iko na kufa. The following day unampikia ati ng'ombe imekufa. Kumbe jamaa amepeleka ng'ombe na ambacho wameuza bana. Sasa jamaa inajua ati ng'ombe ilikufa, kumbe wa jamaa waliuza. Ai bana, vijana wote mnako vitu kosa. Oh. Hii hata huko nimeona bana umepaka rangi. Bana, na huyu jamaa makilasi. Sawa. Wewe kuja bana tupige kura. Huyu ndio mheshimiwa mwenye tunataka tu ya. Hizi vitu zingine tuachane nayo. Mtu wa maneno mingi sijui mwenye anakuja tu oh. Yeba kokize kuoleranga mheshimiwa wangu yenye ene ng'ombe ikule hamunanda. Lekana ene ng'ombe cha kumo chino chichira kuchitononere. Echo cha kumo nicho. Ng'ombe ya kumo birange ukwe. Epo mheshimiwa wangu njo mwene wenye umibere ate ene yesu mana hata sio la kusoko ta ikuli khasa kuingira. So sisi tukipoteza hii chance shauri yetu. Huyu jamaa ndio mwenye tuko tu na yeye, hakuna mtu mwingine mwenye tunaweza kupata kama mheshimiwa kama. Okay, sawa. Wewe kuwa salama, salamia watoto bana. Pia sisi nyumbani tuko tu. Okay, ni sawa. Efula hivyo kama ina bicha bichanga kwa lakini iko iba bayo ndo chitumwa lakini inakolanga ndio nanga inakolanga nyinga niro. Aya, asante. Wewe salamia watu huko wote bana. Okay. Yaani mheshimiwa wangu hata hii lab ndio mwenye alijenga. Twin lab. Yaani kumaanisha kama hatunge elect huyu mheshimiwa Wangwe hii sasa tungekuwa na nini kwa issue kama si mheshimiwa Wangwe? Kwa sababu ukiangalia lab ghorofa ndio classes tuko nazo. Aje huyu jamaa barikiwe tu kwa kitu yenye anafanya. Mimi hata waseme ati baba yangu asimame kura na mheshimiwa wangu, mimi napatia tu mheshimiwa wangu, aje baba yangu. Sasa ni wewe kana matini.